Kufuatia kuwepo kwa taarifa juu ya tishio la ugaidi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, viongozi mbalimbali wa serikali na jeshi la polisi wametoka hadharani kuzungumzia tukio hilo na kuwatoa hofu wananchi kuwepo kwa tukio hilo. Miongoni mwa viongozi waliotoka na kuzungumza kulitolea taarifa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye yeye kupitia video amezungumzia kuhusiana na kuondoa hofu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na kuwepo kwa tishio hilo ambalo linadhaniwa ni la kigaidi katika maeneo ya Masaki na ubalozi wa Marekani. Lakini pia Inspekta Jenerali wa Polisi Tanzania IGP Simon Sirro amezungumza kuhusiana na hilo kwamba jeshi lilishapata fununu la shambulio hilo kabla ya ubalozi wa Marekani kutoa tahadhari juu ya tukio hilo kupitia tovuti yake Juni 18, 2019. Lakini IGP Sirro amesema hiyo ni taarifa kama taarifa nyingine, inaweza kuwa ya kweli au uongo, lakini sisi kama viongozi wa ulinzi huwa hatupuuzi jambo. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo viongozi wa jeshi la polisi, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ametoka hadharani kuzungumzia uwepo wa tukio hilo.
Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam, nimelazimika kuja kwenu usiku huu baada ya kupitia taarifa kadha wa kadha zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii za kuonyesha tishio katika baadhi ya mitaa jiji letu la Dar es Salaam na kuleta taharuki katika mitaa yetu. Ukweli ni kwamba jiji letu liko shwari, na kila mtaa na kila kata na kila wilaya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kama kawaida ya kuhakikisha kwamba ndugu zangu mmelala salama. Lakini pia niwatoe hofu walioko kwenye mahoteli na wageni katika jiji letu na kwamba hakuna tishio lolote lile. Ombi langu ni vyema watoa taarifa wakazingatia katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni na taratibu zetu, kwani tunavyo vyombo maalum vilivyopewa mamlaka hayo ya kikatiba ya kutangaza kama kuna hali ya hatari. Hakuna taarifa yoyote iliyotoka katika ofisi yangu wala mamlaka ya kitaifa, kwa maana kwa Mheshimiwa Rais. Ni hakika na ni bayana ya kwamba jiji letu liko shwari.
Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia subscribe YouTube channel ya Global TV Online kwa update mbalimbali. Mimi ni Abdallah Nganzi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.